الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر المسلمين، baada ya kumhimidi Allahu tabaraka wa taala, kadhalika baada ya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na taufiki ya Mwenyezi Mungu ndiyo tumeweza kukutana hapa katika wakati huu ili tuweze kukumbushana na kurejeshana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alipotuwekea ibada, alipotuwekea kwamba mambo haya mtu akiyafanya basi huyu atastahiki kuipata pepo yangu, na mambo haya haya mtu asipoyafanya atastahiki kuupata moto wangu. Mwenyezi Mungu alipotuwekea hizi ibada ili aende akatulipe pepo, amezijalia ni jambo lenye kuendelea, ni jambo ambalo Muislamu yuwalifanya kuanzia udogoni mwake mpaka kufa kwake. Mfano wa ibada ya swala, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia tuwaamrishe watoto wetu kuswali wakiwa na miaka mingapi? 7. Kuanzia miaka 7 tayari mtoto aanze kuipractice ile ibada ya swala, aendelee nayo mpaka kufa kwake. Na sio swala tu, na ibada nyinginezo zote Mwenyezi Mungu alipoziweka, aliziweka Muislamu azifanye katika umri wake wote mpaka atakapokufa. Kwa hiyo hizi ibada siyo jambo la msimu, hizi ibada siyo jambo la ukijisikia, hizi ibada siyo jambo la sasa niko active. Hizi ibada ni jambo la uwe uko active, uwe uko kwenye mood, uwe ni mgonjwa, uwe ni mzima, ibada watakikaniwa uendelee nazo mpaka kufa kwako. Haya tunayozungumza ndiyo maneno ambayo Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja katika Qur'an unapoitembelea Suratul Hijri aya ya mwisho ya 99. Mwenyezi Mungu ametuambia akisema, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Anaambiwa Bwana Mtume, na akiambiwa Mtume Na hata sisi pia ndio tushafanya nini? Tushaambiwa, ila katika yale mambo ambayo ni mahsusi kwa Mtume. Wa'bud rabbak, muabudu Mola wako bila ya kusimama, bila ya kuchoka, bila ya kuacha, hatta yatiyaka al-yaqin, mpaka kifo kikujie. Wewe endelea kuabudu tu, hakuna kusema leo niko sawa, nikiwa na uwezo ndio nitaingia msikitini, nikifikishwa umri fulani ndio nitafanya ibada, nikiwa katika hali fulani ndio nitafanya ibada. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, ibada ya kumwabudu Allah ni mtu aishike, aendelee nayo mpaka siku ya kufa kwake, yeye bado yuaendelea na ibada ile. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Maneno kama haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiwahusia nayo maswahaba wake kwamba wahakikishe sio watu wa kufanya baada ya muda wameacha, sio watu wa leo leo wapo, baada ya muda hawapo. Mtume alikuwa akiwaelekeza maswahaba kwamba ukiwepo kuwepo mpaka ufe, usiwe leo upo kesho haupo. Katika hadithi maarufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akimwambia sahaba wake Abdullah, Mtume alimwambia, ya Abdullah, la takun mithla fulan. Abdullah, usiwe kama fulani. Ehe, nisiwe kama yeye. Yeye alikuwa na nini mpaka mimi nisiwe kama yeye? Mtume akamwambia, kana yaqumu al-layl fataraka qiyama al-layl. Huyo fulani alikuwa akisimama usiku, na kusimama usiku ni ibada. Alikuwa akisimama usiku kumwabudu Mwenyezi Mungu, ghafla akaacha kusimama usiku kule. Yani ni kama ambaye ile morali yake iliondoka katika tahajjud, ni kama ambaye ile hamu na bidii yake iliondoka katika tahajjud. Mtume hakupendezwa na jambo hilo wala halikumvutia. Kwa nini wewe umeanza uzuri tahajjud uendelea nazo, ghafla umeziacha? Wewe hujui Muislamu akishika ibada hatakani kuiacha. Mtume akamuhusia ule sahaba wake akamwambia, basi wewe usiwe kama yeye. Yeye alikuwa akisimama usiku akaacha, wewe ukisimama usiku usiache mpaka kufa kwako. Hivi ndivyo ibada Mwenyezi Mungu alivyozijalia kwetu. Nenda kaisome ile hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira. Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu alipokuwa akielezea mambo aliyohusiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Sayyiduna Abu Huraira alizungumza akasema, awsani khalili bi thalathin la adauhunna hatta amutu, amenihusia mimi bui wangu, akimkusudia Mtume. Bui ni kipenzi yule wa zaidi. Amenihusia mimi bui wangu ama kipenzi changu ambaye ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amenihusia mambo haya matatu, nishikane nayo nisiache hata amuta, mpaka nifanye nini? Nife. Mimi nayashika tu mambo hayo, siachi. Akaanza kuyataja, akasema jambo la kwanza, saumi thalathati ayamin min kulli shahr, amenihusia mimi Mtume kwamba katika kila mwezi nifunge siku tatu. Maksudio yake ni zile siku tatu nyeupe, al-ayyamul bidh, mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15. Katika kila mwezi unapoingia wa Hijri, basi mtu hizi siku tatu asiache kuzifunga. Abu Huraira asema Mtume amenihusia nisiache kuzifunga mpaka nife, kwa sababu saum ni ibada.
Na Muislamu akishika ibada haiachi. Jambo la pili akasema wa salati duha, amenihusia mimi nisiache sala ya duha. Yani maisha yake Sayyiduna Abu Huraira awe akiiswali swala ya duha mpaka kifo kimkute aondoke duniani, lakini swala ya duha bado anayo, hajaiacha. Jambo la tatu akalitaja wanaumin ala witrin, na Mtume amenihusia kwamba nilale juu ya witri, yani ninapolala niwe nilisha swali swala ya witri. Na Muislamu swala yake ya mwisho anaotakiwa kuiswali ni swala ya witri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amepokewa akisema kwamba Muislamu aswali witri mwisho, ij'alu akhira salatikum billaili witra, fanyeni swala yenu ya mwisho usiku ni swala ya witri. Salatul isha sio ya mwisho, salatul isha ni ya mwisho katika faraidh, lakini katika sunan bado mpaka uswali na witri ile ambayo Ramadhani ndiyo wengi wetu huifanya. Mtume amemuhusia Sayyidina Abu Huraira kwamba ahakikishe witri anayo kila siku usiku mpaka afe. Iangalie haya mambo matatu ambayo Sayyidina Abu Huraira yosema ni usia wa Mtume, utayaona mambo haya ni ibada. Amehusia yeye ahakikishe kila mwezi afunga siku tatu, ibada, aendelee mpaka afe. Amehusiwa kwamba salatu duha asiwache, ibada, aendelee mpaka afe. Amehusiwa kwamba usiku kila siku aswali witri, aendelee mpaka afe. Huno ndiyo mwenendo unaopatikaniwa kwa Muislamu. Akishika ibada anaendelea nayo ibada ile, wala haiachi. Narejelea tena, hizi ibada tulizoletewa si ibada za msimu, si ibada za wakati, kwamba leo mimi nimelala saa 2 usiku basi nitaamka alfajiri. Lakini leo nalala saa 8 bwana, naamkaje leo saa 8 nzima? Hiyo huwezi. Haukuambiwa ukilala saa ngapi, umeambiwa swala alfajiri. Umelala saa ngapi? Umelala saa ngapi? Hayo ni yako wewe. Salatul fajri ni lazima. Umefanya nini? Umefanya nini? Hayo ni yako wewe. Kufanya ibada ni lazima kwa Muislamu, na anapozishika aendelee nazo ibada zile mpaka kufa kwake. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ndugu zangu Waislamu, ili tuweze sisi kuendelea na hizi ibada mpaka tufe, kuna kitu muhimu lazima tukielewe na tukiombe kwa Mwenyezi Mungu tukipate. Kitu chenyewe kinajulikana kwa jina la athabat. Athabatu ala taat. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwamba ya Rabbi tujalie tuthubutu. Athabat kwa tafsiri nyingine ni ile hali ya kukita, ni ile hali ya kutoyumbayumba, ni ile hali ya kuwa na msimamo katika zile ibada ulizonazo, ndio utaweza kwenda nazo mpaka mwisho. Yule shairi ametuambia nini? Ametuambia likullin ila sha'wil ula harakatu walakin azizun fi rijali thabatu. Kila mmoja katika sisi ila sha'wil ula harakatu, anazo harakati za kumfikisha kilele cha juu. Kila mmoja anazo harakati anazozifuata zimfikishe kule kileleni, anazo mtu. Walakin tatizo lipo, walakin azizun fi rijali thabatu. Shida iliyoko si kuwa na ile mipango ya kufikisha kileleni. Shida iliyoko ni ngumu watu kuthubutu katika ile mipango yao. Shida iko hapo, si kwamba wewe hutaki kufika kule juu, wataka, na Lakini kwamba twajitahidi kwenda juu, mbona sana twajitahidi, alhamdulillah. Tatizo tunalotofautiana ni athabat. Utamwona mtu ameianza swala leo kwa morali kabisa, kijana amezindukana, mtu mzima ameshtuka, mbona mimi sifanyi kheri? Kuna nakufa bwana, labda kwao kumekufa mtu. Pengine jana mtu alikutana, kuna watu hushtuka kifo kikimtokea mtu wake wa karibu. Jana walikuwa pamoja wakapiga story mpaka jana usiku, sasa kesho basi sawa sawa, asubuhi ambiwa jamaa ndo kimoja vile, jana tu tulikuwa pamoja, leo ametuacha tena mzima. Hushtuka mtu. Akishtuka akaona kama yeye alivyokwenda bila tatizo, hata mimi pia naweza kuenda wakati wowote bila kuwa mgonjwa wala kitu gani. Akishtuka akaanza kuukimbilia mlango wa Mungu. Sehemu ya kwanza kukimbilia kwa Mungu mswala, sawa sawa. Anza kukimbilia, na unapokimbilia ndio ubakie. Tatizo si kukimbilia, tatizo ni ukikimbilia utabakia, ama baada ya wiki ushasahau kuhusu kifo bwana, ushasahau kwamba alikufa yule, waregea kule kule. Likullin ila sha'wil ula harakatu walakin azizun fi rijali thabatu. Tatizo liliyoko ni kule kuwa na msimamo, kukita na kubakia katika kheri. Athabat, wanazuoni wanaozungumza wanasema huwa alistiqamatu ala alhuda, kuthubutu ni pale unapokuwa na msimamo katika uongofu ulioshika, ile kheri ulioshika ukawa na msimamo nayo. Watamassuku bisunna, pale unaposhikana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fil aqwali wal af'al, katika vitendo, katika maneno. Wa tarku dhunubi wal maasi. Thabat ni pale unapoweza kudumu katika kuacha madhambi na maasi. Wajtinabu shahawati washubuhat. Thabat ni pale unapoweza kujiepusha na mambo ya matamanio, mambo ya shubaha. Hapo ndio wewe utaambiwa umethubutu, unapoweza mambo haya. Mambo gani hayo? Unapoweza kuwa na msimamo katika uongofu ulioshika. Jambo fulani umelishika wewe, khamsu salawat, adhana ikiadhiniwa uko masjid, una uradi, unasoma alfajiri, unasoma Qur'an baada ya swala, una sunna unatoa, unafanya, una sadaka unatoa, una khairati waendelea nazo, una amali zako za siri, una matendo yako mema ya kificho, wewe ukadumu nayo, ukawa na msimamo. Wakati huu ni wakati wangu wa kitu fulani, sitaki maneno, niko katika hicho kitu. Wakati huu ni wakati wangu wa kuwa mahali fulani, sitaki maneno, mimi niko hapa mahali. Wanasema ukiwa na msimamo katika zile kheri, hiyo ndio athabati. Lakini sio hivyo tu, pia unapokuwa na msimamo katika kushika sunna za Mtume, wewe kila ukiingia masjid unakablia na baadia, wewe kila ukiingia masjid mpaka utoe sadaka, wewe kila ukipaka ufanye hivi, sunna za Mtume umeziambata ukaweza kwenda nazo, hiyo ndio athabat. Wanasema sio hivyo tu, pia unapoweza katika kuepuka maasi, unapoepuka madhambi na ukawa na msimamo. Mimi sisemi urongo na una msimamo, huongei urongo. Mimi sidanganyi na una msimamo, hudanganyi. Mimi sifanyi hivi, situkani na una msimamo. Unapoyaweza hayo, ndio utaambiwa wewe una kitu kinachoitwa nini? Athabat. Kitu hichi cha athabat, kuthubutu katika toa na mambo ya kheri, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amekitaja kwamba kitu hichi yeye ndio anayempa mtu na kumzuia asikipate. Pale unapojiona wewe uko ngangari kabisa, uko strong, mpaka watu wanakushangaa, anatoboa vipi yule? Wale wavivu wavivu wanakushangaa, mwezi mzima bana, mwezi mzima adhana ni yeye, hajakosa hata mara moja, Kuna watu wa kuonea wivu, kuna watu watamani wa kulilia koa, mbona mimi si kama yule? Kipi kinachonishinda? Kwani kuna nini? Kuna watu wanakutamania hiyo hali yako uliokuwa nayo ya kuwa na msimamo katika mambo ya kheri. Wewe nenda kasome katika Qur'an, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia walaula an thabbatnak laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Walaula an thabbatnak, lau sio sisi kukuthubutisha wewe Mtume Muhammad. Yani Mtume hakujithubutisha yeye, amethubutishwa na nani? Mwenyezi Mungu. Mtume hakujipa msimamo yeye, amepewa msimamo na nani? Na Mwenyezi Mungu. Mtume hakujipa ile bidii na ari na yeye mwenyewe, bali amepewa na Allah. Walaula an thabbatnak, lau sio sisi kukuthubutisha wewe Muhammad, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, wewe ulikuwa umeanza kupondokea kwao kitu kidogo, sisi ndio tukakukitisha tukakuweka strong, hakuna kabisa kitu hicho. Ndio maana ukaonekana umethubutu. Anayetoa thabati ni Mwenyezi Mungu, anayefanya mtu akathubutu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akatuambia, inna qulubal bani adam baina usba'aini min asabi arrahman, nyoyo za binadamu ziko katika kabdha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuqallibuha ama yasrifuha kaifa yasha, Mwenyezi Mungu azigeuza atakavyo. Manake huyu amethubutishwa, huyu hakuthubutu, huyu amepewa kuwa na msimamo, huyu hakupewa. Anayeyafanya hayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenda katika Qur'an vile vile tena, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Mwenyezi Mungu atuambia yeye Allah, yuthabbitu Allahu alladhina amanu, yeye Mungu ndiyo mwenye jukumu la kuthibitisha wale walioamini. Sote si Waislamu, mbona tutofautiana? Mbona yule anaweza huyu hawezi? Ni jukumu la Mwenyezi Mungu kuwathubutisha walioamini. Kisha mwisho wa aya Mwenyezi Mungu akasema, wayafalu Allahu ma yasha, Mwenyezi Mungu yuwafanya atakacho. Moyo wako, lakini mwenye kuupatia msimamo si wewe, ni Allah. Na huku kuupatia moyo msimamo ni kwa juhudi utakayoionyesha. Huwezi kupatiwa msimamo wakati wewe huonyeshi juhudi yoyote. Kwa juhudi utakayoionyesha Mwenyezi Mungu atakujalia msimamo. Nenda katika Qur'an, Mwenyezi Mungu ataja kwamba moyo wako kuthubutisha ni yeye ndio mwenye kuthubutisha na kuupa msimamo, kujalia ukakita. Mwenyezi Mungu atuambia, wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun, jueni nyinyi kwamba Mwenyezi Mungu yahul, hukingawiza, huweka ukuta, huweka kizuizi baina almar'i wa qalbihi, baina ya mtu na moyo wake yeye mwenyewe. Yaani mimi moyo wangu Mwenyezi Mungu aweka ukuta, wewe moyo wako Mwenyezi Mungu aweka ukuta, wewe na moyo wako hamufikiani, wewe na moyo wako hamupatani. Moyo wa waketi wajuta, ah, mbona mimi na madhambi? Mwili wa uambia moyo, ndio tutakwenda hivyo hivyo, ndio tutaendelea na madhambi. Moyo umeshtuka, wataka urudi nyuma, lakini hila Kutoboa uendelee na ibada mpaka uondoke duniani. Ikiwa haya tuliyoyataja yamefahamika, basi tujue ya kwamba kuna mambo waliotutajia wanazuoni wetu ambayo yanarahisisha kwa Muislamu kupata thabati. Yaani ukiishika twaa unathubutu nayo hiyo twaa mpaka unakufa. Ukishika jambo la kheri unathubutu nalo hilo jambo la kheri mpaka unakufa. Ukianza jambo zuri unathubutu nalo, unakuwa na msimamo mpaka unakufa. Wanazuoni wametutajia mambo ambayo yatakufanya uwe hivyo. Usiwe mtu leo waonekana kesho waonekane. Usiwe mtu leo wafanya kesho ufanye. Usiwe mtu leo upo kesho haupo. Kuwa mtu ambaye akiwepo anakuwepo mpaka anakufa. Kuwa mtu ambaye akifanya anafanya mpaka anakufa. Kuwa mtu ambaye akishika kheri anaishika mpaka anakufa. Wanazuoni wametuwekea mambo kama hayo ili tuweze kushikana nayo tupate thabati. Katika hayo wanasema kitu cha kwanza kitakachompatia Muislamu thabati, kuthubutu, akakita katika mambo ya kheri, asionekane leo yuko mara kesho amekimbia. Wanasema al-imanu billahi wal amalu salih. Jambo la kwanza ni kumuamini Allah na kutenda matendo mema. Wewe wataka kuthubutu, si ndio? Naam. Wataka uwe na istiqama katika mambo ya twaa, si ndio? Naam. Kwanza anza kuichunguza imani yako ikoje na matendo yako mema yakoje. Imani yako kadri inavyokuwa nyingi, matendo yako mema kadri yanavyokuwa mengi, ndivyo namna nafasi yako ya kupewa kuthubutu inavyokuwa nyingi. Unakuwa mwepesi wewe katika kila jambo. Katika kila jambo Mwenyezi Mungu anakutumia. Mtume katika hadithi amesema Mwenyezi Mungu akimpenda mja istamalahu, humtumia mtu yule. Yaani watu wakimuona wanamuona kama vile hana maana, wao ndio wajanja, kumbe ule mtu ndiyo mjanja kabisa. Mwenyezi Mungu amempenda, anamtumia. Kumtumia ni vipi? Masahaba akamuuliza Mtume, Mtume akamwambia humfanyia sahali katika mambo ya kheri. Yeye mambo ya kheri unamkuta mwepesi kuenda yeye, kila jambo la kheri yeye mwepesi sana kufika, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuamtumia na yuamtaka awe hivyo. Kwa hiyo kwanza ichunguze imani. Hakuna kitu kikubwa kama kuchunguza imani, kama vile unavyochunguza data zimefika ngapi, unavyochunguza credit, nimeitumia imebakia ngapi. Hebu keti ukichunguza imani yako, yazidi ama yapungua? Mtume ametuambia al-imanu yazidu wa yanqus, imani ina tabia ya kuongezeka na ina tabia ya kufanya nini? Kupungua. Kwani hatujasoma sisi mwanzo mwanzo wa Suratul Anfal, Mwenyezi Mungu ametaja mambo yanayoongeza imani. Yasalunaka anil anfal qul al anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Mwenyezi Mungu asema hao ambao wana hayo mambo waliotajwa kwenye hizi aya, kuswali, wanachopewa wanatoa hivi. Mwenyezi Mungu asema hawa ndio waumini wa kikweli, hao imani zao zimeongezeka, kwa sababu hayo hayo kuna wengine hawayafanyi. Imani huzidi na imani hufanya nini? Upungua. Keti uichunguze imani yako, keti uyachunguze matendo yako mema. Kadri unavyoichunguza imani yako imeongezeka, matendo yako mema yameongezeka, kuthubutu Mwenyezi Mungu atakujalia wewe utakuwa na msimamo kwenye mambo ya kheri. Husikii uvivu kabisa, husikii kuchoka, wala huoni kwamba si tumetoka sasa hivi msikitini, mimi si mjelala sasa hivi kushadhiniwa tayari. Wewe wajikuta mwepesi kabisa, uko active kwenye mambo ya kheri, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekujalia thabati, kwa kuwa wewe imani yako iko juu na matendo yako mema pia nayo yako juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, walau annahum Wanachunguza, wakiambiwa chunguzeni matendo yenu mema ni mengi ama ni kidogo, wanachunguza. Qur'an inasema lakana khairan lahum, hilo jambo ndio lingekuwa bora kwao. Wakiambiwa chunguzeni, wanachunguza kweli. Wa ashadda tathbita, bali hilo jambo ndio lingeliwathubutisha zaidi, lingeliwafanya wao katika mambo ya kheri wawe na msimamo. Ndugu zangu, kwani sisi hatujawaona